Nipate mwakilishi aidha nadhani ni mmoja ambaye atakuja hapa kwa lengo la kuweza kupokea zawadi. Huko 54. Kwa hiyo kwa ajili ya kuweza kupokea zawadi. Hiki ni kidogo ambacho nimejaliwa. Sasa nikasema wengine wakija hapa wanatuletea mashati, wao wanatuletea nini? Sawa ndugu zangu eh? Zawadi ni zawadi. Chochote unachopewa basi unatakiwa kukipokea. Sawa sawa ndugu zangu eh? Ili muweze kufanya mtihani vizuri. Sawa sawa eh? Muweze kufanya mtihani vizuri. La mwisho ambalo ningetaka nisilisahau, jamani, sasa hivi dunia imebadilika. Dunia imebadilika. Dunia imebadilika. Kuna watu wanaitwa mafataki. Unajua mafataki? Kuna watu wanaitwa mashugamami. Fataki ni mtu mkubwa, alafu anawalaghai walaghai watoto wadogo wadogo, anaitwa fataki. Sawa eh? Alafu shugamami ni mama mkubwa, anatumia pesa zake kwa ajili ya kuwalaghai vijana wadogo wadogo. Chonde chonde watasababisha ndoto zenu kushindwa kutimia. Sawa eh? Pia kuna vijana, ni mkishaingia kwa sekondari, mpo ndani ya uniform, mtakuwa mmeonekana kwamba ninyi ni watu wazima, watu wazima. Shida itaanza. Wewe inakuwaje? Mambo vipi? Mbona siku hizi unanifanyia hivi? Nionee huruma mtoto wa mwanamke mwenzio. Wewe baba kama wewe, umwambie mtoto mdogo wa miaka 13 eti nionee huruma mtoto wa mwanamke mwenzio. Inahusu jamani? Haihusu. Inahusu? Haihusu. Jiepushe nao. Sawa eh? Ndio. Mama mzima unamsifia kijana kama alivyokuwa wewe, kijana mwanangu siku hizi handsome kweli jamani, wewe macho yake. Jamani, inahusu? Haihusu. Inahusu? Kwa hiyo sote kwa pamoja tuwaepuke. Ukikutana na kijana wakati unakwenda shule, unarudi shule, akikuuliza mambo poa, mambo mengine siyajui, mambo mengine sifanyaje? Ukiruhusu tu ukasema mambo mengine, ukamuuliza kama yapi, umeshanasa mwali. Na vijana wana tabia mbaya kwa sababu wana lugha nzuri laini yenye uwezo wa kumtoa nyoka pangoni, utanasa. Hivi leo hii mtoto wa darasa la 7 form 1 form 2 upate ujauzito, inahusu? Haihusu. Haya, shuleni wanakuitaje?
Mama Geto.